Kama uji. Ah, Jahazi Volume 5, Mfalme Mzee Yusuf.
Mungu kaumba mapenzi sote kila jinsia, nami tayari tayari sijiwezi, nakuja juu mara nazimia, naombeni nyamazeni, kila mtu ana yake, yangu hayawahusu, na kivipi mropoke.
Sote kila jinsia tayari sijiwezi. Nyamazeni, nacheni mwenzenu napenda, nacheni, nacheni hata kama nakonda, nacheni. Mahaba niwe, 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 nife kwa wote wengine, niwe hai kwake. Mahaba nipofue, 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 nisiwaone wengine, kutwa nimuone. Mahaba niwe, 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 nife kwa wote wengine, niwe hai kwake yeye. Mahaba nipofue, nisiwaone wengine, kutwa nimuone mpenzi wangu. Wabaya wangu, wabaya wangu wajue kuwa wanampenda yeye, roho zao, roho zao ziwatue, tena siachani naye, wanaumwa, wanaumwa waugue kwa penzi, kwa penzi la mimi na yeye. Wabaya wangu, wabaya wangu wajue kuwa wanampenda yeye, roho zao, roho zao ziwatue, tena siachani naye, wanaumwa, wanaumwa waugue kwa penzi, kwa penzi la mimi na yeye. Nikinaishe mahaba, nitosheke chake, nilainishe mahaba, niwe laini kwake, nikinaishe mahaba, nitosheke chake, nilainishe mahaba, niwe laini kwake. No. Hata ningepewa nyanya biringani na bamia, pia kisingenifanya habibti kumkimbia nyie. Hata ningepewa nyanya biringani na bamia, pia kisingenifanya habibti kumkimbia. Oh. Kipo kilichonifanya kwake nikang'ang'ania na nyie midomo, midomo ya foronya. Endeleeni, endeleeni kuzua kipo kilichonifanya kwake nikang'ang'ania na nyie midomo, midomo ya foronya. Endeleeni, endeleeni kuzua mahaba niwe, wabaya wangu waumie. O mahaba nipofue, wabaya wangu wazimie. O mahaba niwe, wabaya wangu waumie. Mahaba nipofue, wabaya wangu wazimie.
Furaha nazopewa wengine zinawauma, ndo maana nachukia
Anazopewa wengine zinawauma, oh, nachukiwa.
na wenye roho za chuma.
Oh, mahaba.
Hasara asilani si hasara, nzi kufa kidondani si hasara.
Kama hamjui nini waambie, haya mahaba sikuanza mie, na wastopisha msiniingilie. Ukipewa penzi la kweli lazima upagawe.
Si hasara asilani si hasara, nzi kufa kidondani si hasara.
Siasa siasa. Aja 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 aja, oh baba chini kijiti Father Chabaka. Oh maabani we
Mahaba niue, wabaya wamesemate,
maabani katekate mie, ah maabani lainishe mie, ah maabani pofue,
tamu wangu ziishe, baba yangu azimie.
ah maabani tie kiza mie, kama mapango ya Amboni mie, ah maabani tupe mie, au mahaba nzamishe mie kwenye bahari ya Nungwi hiyo.
Mahaba niue, mahaba ninyong'onyeze, mahaba niue, mahaba ninyong'onyeze, mahaba niue.
Ada da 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 ada da oh ah. Oh, ukitaka ntulie jeuri usinifanyie, ukitaka ntulie dharau usinilete, ukitaka ntulie kero usinifanyie, we ukitaka ntulie oh.
Maudhi usinifanyie,
Ah, ukitaka ntulie oh.
maudhi usinifanyie,
Ukitaka
maudhi usinifanyie,
nitulie,
maudhi usinifanyie,
ukitaka.
maudhi.
Tumepata kuona yani ngoma zetu za Warabai yani mambo matamu kweli katika jamii ya Rabai. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, naomba tukaweze kupata mapumziko. Tutakaporudi tutakuwa tunafanya mahojiano na pia na matumbuizo, atueleze ni kwa sababu gani ala zile zilikuwa zinatumika, ngoma hii inaitwa vipi. Mpenzi mtazamaji, usibanduke.
Awamu yetu ambayo ni ya funga kazi. Leo kazi naifungia hapa Rabai yani. Natumai umeona katika awamu iliyopita basi kumekuwa na ngoma ambazo zilikuwa zimetawala kwenye kipindi. Kwa hivyo wacheza ngoma wako bado hapa hapa na niko na gwiji ambaye anaitwa Mwarabu, lakini sio Mwarabu. Ni mambo matamu haya. Naomba nikampishe atueleze mawili matatu kuhusiana na zile ngoma. Ha, mambo vipi?
Poa.
Nimeona umewajibika kweli kweli, yani unavyocheza inavutia kweli kweli, inapendeza sana.
Ndio. Ndio, inapendeza. Ndio.
Kwa hivyo mtazamaji hajaelewa hizi ngoma kwanza huwa zinachezwa wakati upi?
Ndio. Hizi ngoma zinachezwa kwa wakati wa harusi na wakati wa msiba pia.
Naam.
Hizo ngoma huwa zinachezwa na zinachezwa wakati wa sherehe yoyote ile.
Aha.
Ni sikukuu, ni harusi, ni kwa matanga, hiyo ngoma inachezwa.
Kwa hivyo inakubalika ngoma aina ya gonda.
Inakubalika tu. Ngoma ya aina ya gonda. Kwa kupunga watu, kwa pia hiyo inakubalika.
Inakubalika haswa haswa katika hii jamii ya Rabai pekee, ama huwa mnacheza pia kule kwingine?
Tunacheza hata kwingine pia.
Aha, katika jamii pana ya Mijikenda.
Jamii ya Mijikenda, hata nje ya Mijikenda pia tunatembea na kucheza hiyo ngoma.
Naam. Naam. Aha. Ngoma ya kutumbuiza kabisa.
Ngoma ya kutumbuiza kabisa kabisa. Na
Sasa mzee, hebu nieleze tu hizi ambazo zilikuwa kwenye miguu zinaitwaje?
Hizi tumefunga kwa miguu.
Naam.
Hizi ni zinaitwa koko za maembe.
Zinaitwa koko za maembe.
Ule mwembe ule unazaa yale matunda yake.
Aha.
Yale matunda yake ndio tunapasua.
Aha.
Tukipasua alafu ndio tunatoa ule mwembe mwenyewe ule kule ndani, tunabakisha ile nyumba ya ile koko.
Naam.
Alafu sasa ndio tunatoboa, tunaweka tembe hapo ndani, ndio tunafanya hizi
Aha. Kwenye lile koko lake. Alafu zinatoa sauti vizuri sana.
ile koko lake ya. Linatoa sauti ndio.
Naam. Alafu mzee, naomba tu uzungumzie kidogo kuhusiana na ala za muziki wa gonda.
Naam.
Ni ala zipi ambazo zinahitajika ndo hizi ngoma zichezwe? Nini ambazo zinahitajika?
Ala
Maanake umetaja moja. Ya kwanza kabisa ni hizi kokwa. Naam. Ya pili,
ya pili,
mnatumia nini?
sisi hatutumii, tunatumia tembe za kama pojo ama hata haya mawe, zile tembe zile tembe tunaingiza ndani, ndani ya koko hizi koko.
Naam. Kama ni pojo, mnatumia zile tembe kuziingiza kwenye ngoma ama ndani ya kokwa? Aha.
Tunatumia mawe.
Kwa hivyo mnaweza tumia chochote hata kama ni pojo.
Tunaweza kutumia hata pojo, hata mawe, hata kuna mti mwingine unaitwa mgomba mwitu, pia tunatumia hivyo hivyo.
Haya. Naam. Mgomba mwitu. Mnatumia hivyo hivyo.
Zile tembe zake tunatia hapa ndani na hizo zinaweza kutukulia mlio wa kisawasawa mpaka mtu akafurahika, ikatoa sauti vizuri.
Ndio zinatumia. Ikatoa sauti vizuri. Sasa mzee, naona ni ngoma aina nyingi sana zinatumika. Naona hii iliyokalia ni fupi, ile ni refu. Je, zina majina yake?
Majina yake hii inaitwa ngoma mbiche.
Ngoma mbiche.
Na hii inaitwa mshondo.
Nasikia mlio wake. Mshondo.
Huu ndio mshondo, ndio inapandisha hii ngoma iwe kali zaidi.
Aha, kwa hivyo mshondo lazima iambatane pamoja na mbiche.
Iambatane na ngoma mbiche.
Naam.
Alafu ndio inatoa mlio mzuri wa kutoka nje kabisa.
Aha. Kwa hivyo ina maana kwamba ile mshondo isipokuwa na mbiche kidogo huwa haitoi, iko chini.
Ngoma yake iko chini.
Kwa hivyo ipi inategemea nyingine zaidi?
Haiwezi kapanda juu.
Ipi inayotegemea nyingine zaidi kati ya mshondo na mbiche?
Ambayo inategemea nyingine zaidi ni mshondo.
Naam. Mshondo inategemea mbiche. Aha, hapa sasa nimeelewa.
Naam.
Nimekupata kweli kweli.
Kabisa.
Naam. Alafu mzee, pia kulikuwa na kile kifaa ambacho walikuwa wanapuliza, hii inatoa mlio mzuri. Hicho nacho kinaitwaje?
Kile kinaitwa kivoti.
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 Naam.
Kile ndilo nacho pia kinaleta utamu zaidi wa hii nyimbo.
Kinaleta utamu.
Wakati ni Ngoi ameimba mpaka amefika pahali sasa amewachia kivoti sasa.
Naam.
Sasa kile kivoti kikipigwa Kila mtu sasa anaingia morali zaidi.
Aha. Kwa hivyo unasema Ngoi anaimba mwanzo.
Unaona? Ehe.
Ngoi bado ni kifaa.
Ni mtu sasa, hii ni vile ninavyoimba.
Ni mtu. Kwa hivyo wewe ndio Ngoi.
Mimi ndi Ngoi.
Aha, jina lako la nani ambalo ni la kitamaduni, yani tuseme. Ni kama katika ushairi tunasema malenga. Sasa wewe ndio yule malenga.
Chongozi.
Kiongozi, kiongozi anaitwa Ngoi. Aha.
Ehe. Unaona?
Nimekuelewa sasa.
Umenielewa, eh?
Nimekuelewa vizuri mzee. Kwa hivyo Ngoi anapoimba, anapotulia kidogo, wanapuliza kivoti.
Ehe, ni kitu kama hiyo. Alafu kivoti Ehe, anapuliza kivoti.
Raha tupu hiyo, nimeona.
Kabisa, kabisa. Sasa hiyo ndio sasa kila mtu utamuona sasa amepandisha raha zake juu kabisa.
Anajiachia.
Anacheza ngoma kabisa bila shida yoyote, bila wasiwasi.
Anajiachia kabisa.
Kabisa, anajiachia achia, yani ngoma inalia na kivoti kinalia.
Nimeona yani, nimeona hilo densi alafu na zile ngoma zilivyokuwa zinapiga yani. Hata mtu akiwa anasikiliza tu anapata morali kabisa.
Anapata morali wa kucheza.
Naam.
Ndio, sasa ni kama namna hiyo.
Alafu naona pia kuna aina ya densi ambayo mlikuwa mnajaribu kama mabega hivi.
Ndio.
Hiyo ni densi aina gani?
Hiyo sasa furaha yake hiyo, ukicheza kwa mabega hivi, ndio sasa unaonyesha furaha.
Naam.
Unaonyesha furaha.
Kwa hivyo hiyo densi ya mabega ni densi mojawapo ya hizi ya jamii ya Giriama, ya nani? Ya Rabai.
Ya Rabai.
Rabai, jamii ya Mijikenda.
Kabisa, jamii ya Mijikenda ndio.
Mzee, katika kuhitimisha hitimisha kwenye hiki kipindi, ninajua kuna mtu sasa hivi anakutizama, anatamani kukupa mwaliko kwamba uende ukamtumbuize. Unaweza ukamwambiaje?
Mimi nikipata mtu amefurahika zaidi, akinihitaji mimi namkubali, namwambia niko sawa.
Wanawatumia kama ni nauli ama nini?
Ehe, ananitumia nauli na pia nimwambie kuna sabuni. Kuna sabuni pia nitamwambia.
Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo mnapitia kwenye kundi hili. Alafu changamoto nyingine ambayo mnapitia, yani shida ambazo mnazo kwenye hili kundi ni kama zipi?
Shida ambazo tunazo katika hili kundi.
Naam.
Jambo la kwanza, utakuta unaitwa pahali.
Naam.
Pengine hapo pahali mnatakikana mwende na huku kuna matatizo.
Naam.
Sasa ukienda kule, huku unakuta unahitajika uwe utawacha pesa za watu wako wale.
Naam.
Hakuna.
Kwa hivyo tatizo kubwa, changamoto kubwa mnayopitia ni hali ya kifedha.
Ni hali ya kifedha.
Naam.
Unaona? Sasa hali ya kifedha ndio inatuacha mpaka sisi tuko tunapata changamoto sana.
Mnapata changamoto kubwa.
Tunaitwa, tunaenda tukacheze huko.
Usafiri labda.
Tumesafiri na huku hakuna chochote ambacho watu wako umewachia.
Naam, yani watoto nyumbani. Yani ina maana kwamba wewe unapoenda kucheza zile ngoma, unaomba yeyote ambaye anakutizama akiwaita pale apate kuleta msaada kwenye kundi hili.
Unaona,
Ili ninyi angalau muachie watoto chakula, maanake kuna hali ngumu sana ya uchumi.
Kabisa kabisa ya uchumi.
Lakini mnatumbuiza katika sehemu tofauti tofauti, sio?
Tunatumbuiza katika sehemu tofauti tofauti.
Naam. Kwa hivyo ni neno lipi la mwisho ambalo unahisi kwamba unaweza ukamwambia mtazamaji wakati tunahitimisha kipindi? Neno la mwisho kwako wewe.
Katika neno la mwisho kumwambia mtazamaji.
Naam. Ambaye anakutizama labda kuhusiana na mambo mengi tu, kuna changamoto, kuna mambo mengi ambayo unaweza kuwa umebakisha, neno ambalo unaweza kumwambia.
Neno moja ambalo limebaki ni kwamba serikali tu ituangalie.
Naam. Naam.
Na sisi tupatie tu pahali ambapo kundi hili linaweza likawekwa pahali na likawa pia linaweza kupata namna za kujisaidia.
Naam. Naam.
Hiyo tu ndio langu la mwisho.
Haina tatizo mzee wangu. Mimi nashukuru sana, mmefanya densi nzuri sana kwenye hiki kipindi.
Ndio.
Na imani itazidi kuangazia ngoma za Rabai.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Haya, ubarikiwe sana mzee.
Haya bwana.
Haya, mtazamaji, huyu ni mzee ambaye ni mtaalam wa ngoma ambazo ni za jadi, ngoma ambazo ni za jamii ya Rabai, yani mzee Mwarabu.
Anaitwa Mwarabu. Wamefanya ngoma nzuri sana, wamefanya mahojiano mazuri sana. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wakati ambapo tunaaga basi, naomba ukaweze kututafuta katika mitandao yote ya kijamii @KUTV Kenya, katika mitandao yote ya kijamii hadi YouTube. Bila kusahau ukaweze kunitafuta mie, ua linalonukia na kuvutia, Waridi Tamu, @WaridiTamu Instagram, @WaridiTamu kwenye Facebook na katika mitandao yote hadi YouTube. Basi mpenzi mtazamaji, mie sina la ziada. Kile kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Naomba tukutane tena mpenzi mtazamaji, wiki ijayo, muda kama huu na saa kama hizi kwenye Mitindo ya Kipwani. Naomba ukae ngangari kwa mambo matamu ambayo yanakuja.